Samia ni muuaji, mnalijua hilo, ni mtekaji, ni muuza madawa makokeni. Kipindi hiki cha Ramadhani, kipindi hiki cha Ramadhani, na bado yuko anatumbwa na kufirwa kipindi hiki cha Ramadhani, tena na mabwana zake wa nje. Kipindi hiki cha Ramadhani, na ni mke wa mtu. Kipindi hiki cha Ramadhani ni cha kutubu dhambi. Maraya kuma nyoko wewe, mbwa wewe, takataka. Wewe unafanyaje kipindi hiki? Umeachia mapombo yako nje tu hivi. Umeachia tu, umeachia tu. Zinakutosha kweli wewe? Nakuuliza wewe, zinakutosha kweli kichwani? Kumanyoko wewe. Ibilisi, shetani, kinyago cha mpapule, nyamazani kustiri. Firauni wewe, nyoko. Wewe kumanyoko wewe. Moto wangu hauzimiki na hauzimwi. Moto wangu hauzimiki na ufanyeje? Mbamanzo wangu uko pale pale. Bomu langu la nyuklia liko pale pale. Watanganyika, mnishike na wapenda. I'm Rachel D, don't forget that. Mbamanzo uko pale pale. Lazima akimbie Tanganyika. Labda mimi si Rachel Dango niliacha kazi zote zangu zote kwa ajili ya Wakenge. Yaani Samia uko Arusha, unalipa wapokea madawa kulevya, unalipa hao watu bilioni 300 waliokamata nani sodo, waliokamata madawa yako bilioni 300 ili madawa yako yaachiwe. Umelipa bilioni 300 kipindi hiki cha Ramadhani ambapo watu wanaswali, wanaswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam awasamehe dhambi zao zote walizozifanya ndani ya huo muda. Wewe ndio kwanza hata kutubu kuua jinsi umevyoua watoto una hata habari. We mavi wewe. We mavi shetani kumanyoko. Uangalie kabisa hivi. Hufai, hufai, hufai tena. Hufai Samia hata kwa nini? Na bado wanakuwepo wanawake wanataka kwenda kusherehekea siku zao za wanawake duniani. Unatuma polisi. Yaani kuwapangia watu hata siku yao ya wanawake duniani. Huku unafanya vitu vya kiharamia. Wewe mbona hujakamatwa na madawa ya kulevya? Muuza madawa ya kulevya wewe na Kikwete bwanako huyo. Au akina Abduli. Au akina Sumai, au akina Ridhiwani Kikwete, au akina Chalamila, akina Makonda, au kumanyoko zenu mbwa. Firauni kabisa. Hamfai kwa jamii. Nyie ni maharamia. Nyie ni haramu, haramu, haramu. Kabisa. Ibilisi wakubwa nyie. Hamna hata aibu usoni kabisa. Makenge nyie kabisa. Nyoko nyoko. Mlivyokuwa hamna hata aibu usoni. Mambo mnayofanya ni ajabu. Leo mnafungula kina Heche kesi za mchongo bila hata huruma, bila hata, na bado kiongozi wao yuko ndani, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu yuko ndani, mmemkamatia. Mmempa kazi ya nani, kesi ya uhaini ambayo hana ipo kabisa. Mmemwaste time kabisa. Na bado mnakuja kusema kina Heche sio ana kesi hizo za uhaini tena mmefungulia. Kesi za mchongo hazina kichwa wala miguu. Nyie ambao mnauza madawa kulevya Samia, makokeni, madrugs, wewe na Kikwete, Paul Makonda, Chalamila, mko hapo. Mpo tu. Leo mnaumiza watu ambao hawana hatia.
Jamani, mjue jela wamejaa watu ambao hawana hatia hata kidogo. Leo watoto wameandamana kwa kukukataa wewe, bado kuna baadhi umewashikilia. Kuna watoto ambao wako mahandakini huko na bado umemteka Mheshimiwa Polepole. Mheshimiwa Polepole, wewe Mafele unaye huko Kigamboni kwa kambi ya jeshi. Waacheni hao watu. Nyie wenye hatia kabisa, mko huko raiani mnakula ugali kabisa, mnazidi kunemeka. Na nyie ndio wenye hatia. Hiyo ni taifa la namna gani? Kwamba bado tukiamka kwamba nitengeneze kesi, nitengeneze kesi, okay, ongezeni kale, ongezeni neno lile lile, ongezeni uhaini, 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 usenge huo. Acheni usenge. Ni aibu kwa taifa, aibu. Mmelichafua taifa letu la Tanganyika. Mmechafua taifa letu la Tanganyika nyie mbwa kabisa. Mmetugombanisha na nchi majirani Kenya. Mmetugombanisha na Rwanda. Kenge nyie kabisa. Mmetugombanisha na nchi za nje ambazo zilikuwa zinaelewa Tanganyika. Leo umegombanisha Tanganyika. Halafu nakuwepo kabisa mpumbavu Samia, we kumanyoko. Unakaa tu hivi. Wasenge nyie mbwa kabisa. Mnalaana, mnalaana, mnalaana. Na mwache kuwa mnatumia AI post post vitu ambavyo havipo. Na tarehe mdi kupost sometimes, na tarehe mna post tarehe ambazo sometimes mnaongeza masaa nyuma. Acheni hizo usenge wetu. Wewe mimi wa tabia zako za kisenge, acheni usenge wenu kwa mama zenu mbwa nyinyi.
Manyoko kabisa kumamako Samia. Yaani siku ya wanawake duniani unaenda kuwachokoza wanawake wa Chadema. The same things ulivyofanya tarehe 29 last year Oktoba. Umeua watoto watu, umeua watu bila kosa lolote. Unaenda kuwapiga na chozi ya machozi, mabomu ya machozi ili iweje? Serious kabisa jamani. Hata kama mtu ni kesi, ndio maana unazidi kupoteza watu, unazidi kuchukiwa na kila mtu. Hata yule mtu alikuwa anakuonea huruma na kuona kwamba hapana, huyu hapana. Siku ya wanawake duniani ni siku ambayo inajulikana kwenye historia, ni siku ya wanawake duniani. Bado wale wanawake kuna ambao wameuliwa watoto, wamezao, wakada zao, ndugu zao. Wanataka siku ya wanawake leo duniani, basi ingawa siku ya wanawake duniani. Unaenda kuwapiga mabomu na bado mnawakamata wanawake. Polisi hivi nyewe ni vichaa. Polisi nyewe ni vichaa jamani. Huo ukichaa wenu, huo ukichaa mtaulila hizi itakuwa itashakuwa too late. Huo ukichaa kumanyoko zenu mbwa.